Nikapima kipimo cha ECG, ikaonekana moyo uko vizuri, kwa sababu hela ya tumbaku ilikuwa imetoka. Nikaona niende Dar es Salaam, nikaenda Muhimbili. Muhimbili nimekwenda, gharama za pale, mtu anaipinga kwanza anamshangaa. Yaani kuonana na daktari, kila unapokwenda kuonana na daktari lazima ulipe hela. Gharama ni kubwa. Nikaona ni bora nikakate bima, nikajua nikienda pale Sinza jengo refu takuta hii 70 na ngapi na 800. Nakuta ni 400,000 na kidogo, huwezi kuikuta hii unaiona nyewe wakulima ni ofa. Mimi na familia yangu nalizaa kabisa nilipe gharama zote, wa familia yangu wawe na bima. Na washauri, kwa sababu hujaumwa ndio maana unaweza ukapinga. Namshukuru Mungu, baada ya kufanyiwa vipimo kwa gharama ile nilikuwa nimekubali, nikakuta moyo uko vizuri. Nikuta tu pikipiki ndio ilikuwa imeniathiri, lakini mambo mengine yako vizuri.
Jamani, bima ni hiari, afya yako mwenyewe ni hiari yako mwenyewe. Hakuna ulazima. Wengine vipato vyao ni 70,000 wanayosema. Sasa akikatwa anaishije? Ukamlazimisha akate bima? Hapana, ni hiari yako mwenyewe. Kama unaona una uhiari na bima, utajipeleka ukakate.
Kwa sisi wakulima, kipindi kama cha kuvuna, yani pale unaweza kukuta au mwanao anaumwa au mke wako, unaweza ukaacha tumbaku ikabidi ukamhudumia, na kipindi hicho unakuwa huna kitu chochote. Lakini kama una bima hiyo inaweza ikakusaidia sana kupunguza uharibifu wa tumbaku shambani nini na jinsi ya kuihudumia. Kwa hiyo mimi ninachoona cha msingi, kila mkulima kama alivyosema ndugu Rama pale, tukate bima.
Dhana ya bima afya hii ni kwamba unakata bima afya ukiwa mzima, usisubiri. Kila siku huwa nawaambia kwenye mikutano mikuu hii, mnavyotuona tunakuja kuwahamasisha ili tuingie wote kwa pamoja tuweze kusaidizana. Yule ambaye ni mgonjwa atatibiwa kwa wakati huo akiwa mgonjwa, yule ambaye mzima ndiye atamsaidia huyu mgonjwa. Lakini wewe ambaye tulisema serikali ilikupunguzia gharama ya matibabu kwa kukupa kwamba mkulima yoyote wa Tanzania ambaye yuko kwenye chama cha msingi atalipia 76,800, atajaziwa michango yake ile na watumishi mfano wa serikali ambao leo tunasema kuna watu ambao wanachanga kwa mwezi 500,000, 600,000 mpaka 900,000, lakini wewe unachanga kwa mwezi 6,400, ukizidisha mara 12 ndio unapata 78 tu kwa mwaka mzima. Wanakuchangia wale ambao tunasema wanapata kipato kikubwa, lakini matumizi unatumia kadi ambavyo wewe utakavyohitaji, kwa maana kwamba yule ambaye ataugua sana ndiye ambaye atatibiwa sana bila kuwa na mipaka. Mpaka umeugua ndio unakumbuka kwamba kuna bima ya afya. Hivyo hiyo sio dhana wala sio misingi ya bima ya afya. Na ndio maana tunatuona kipindi hiki tumekuja tuna misimu vile vile ya kusajili. Tukifika Disemba tunasema mfano sasa hivi tuna fursa, ingia. Hata ukilipa leo mtu wa mpandakati hapa wanachama, baada ya siku moja mbili sisi tunakupa kadi yako. Lakini tukifika Disemba tena au Januari ndio mtu anakuja anasema kwamba mimi nataka bima kwa sababu nina mgonjwa, hatukuchukui. Huo ndio uhalisia.
Ni wasii kwa wale wote ambao hawana bima ya NHIF ama ya CHF ile ndogo, kateni bima,Mtakuja kunishukuru baadaye. Najua wapo ambao mmejiapiza kwamba mimi bima staki, na bahati nzuri hapa hawalazimishi, lakini mimi kwa neema za Mwenyezi Mungu ninawasihi kwa heshima zote, pale nafasi yako inaporuhusu kata bima. Labda usikate tu bima kwa sababu kile kiwango ambacho kimesemwa hauna kabisa, lakini kama unacho jinyime ukate bima.